Ya mtazamaji na msikilizaji, ebane, hii ni Al Mujitahidu na leo hii tunakuletea mambo muhimu katika vyakula mbalimbali vya Waislamu wanapokuwa katika mfungo wa Ramadhani. Tende ni chakula kizuri sana kabla haujaanza kufuturu. Mara nyingi sana Mtume Muhammad yeye alikuwa anatumia nafasi ya kuwatengeneza Waislamu aidha waumini wa Kiislamu waliokuwa karibu naye, anaweza kuwapa vyakula vya tende ili kuweza kujenga mwili na kufungua misuli pindi ambapo mtu anapokuwa amefunga, jua kwamba amefunga kila aina ya miongozo ndani ya mwili wake. Na chakula kikubwa sana alichokuwa akianza nacho kabla ya kufuturu kilikuwa ni tende. Tende zinapatikana ndani ya nchi ya Saudi Arabia kule kwa Mfalme Abdullah. Ebane, huko ndiko ambako Mfalme Abdullah aliamua kuzitengeneza tende kuwa mahekari na mahekari. Tende ni chakula kizuri sana madhubuti kwa Waislamu wote ulimwenguni, na ni chakula ambacho kinatumiwa zaidi sana na Waislamu ndani ya ulimwengu huu. Basi Al Mujitahidi umekuletea kwamba tende ni chakula kizuri kinachokufanya wewe Muislamu kuweza kufungua nacho mdomo pindi ambapo unataka kufuturu, kwa sababu kina sukari nzuri na kinaifanya koo la chakula kuwa laini na kuweka mwili kuwa na nguvu, ili uweze kuhimili muda wa kuweza kupata chakula cha daku. Basi hili limefanyika. Mtume Muhammad yeye ndiye alikuwa mwongozo wa kwanza kuwaweka Waislamu chini na kuambia jameni, tunatakiwa tulime kilimo hichi miaka ya 300 na ngapi huko, ambapo tayari tende zilikuwa zimeshapatikana Saudi Arabia, sasa ni mjini Maka, na hivyo kufanya kwamba kuwa chakula bora zaidi na zaidi. Al Mujitahidu ni chaneli yetu ambao bado inazidi kutuongoza, ambayo bado inazidi kutupatia mazuri, inazidi kututengeneza na inazidi kutuboresha, kwani inatuweka sisi kuwa imara, inatuweka sisi kuwa salama. Na kipindi hichi cha mfungo wa Ramadhani inakuomba wewe Muislamu uweze kutumia chakula kikuu cha tende kabla hujafuturu, kwa sababu ilikuwa ni chakula kikubwa sana cha Mtume Muhammad. Muhammad anajua maana ya utumiaji wa tende. Muhammad yeye mwenyewe anajua maana ya Muislamu kutumia chakula hicho. Tende ni matunda yenye sukari nzuri, yenye sukari iliyoandaliwa na ni nusu dawa, kwani yenyewe ni tiba kwa sababu ni mmea asilia. Na hivyo hicho ndicho kilikuwa chakula cha Mtume Muhammad. Hapo Waislamu wakijaribu kupeana zawadi kubwa ya tende. Inasemekana miaka hiyo ya nyuma Mtume Muhammad alizirisha na kusema kwamba tende ndio zawadi kubwa unayopaswa kumpa mtu pindi unapofika kipindi cha kufunga mfungo wa Ramadhani. Basi mtazamaji na msikilizaji, leo Al Mujitahidi imekuja nawe kukuambia kwamba tende ni chakula muhimu, kinakufanya wewe kukupa nguvu, kinakufanya wewe kuweza kufungua nacho kinywa pindi inapofika muda wa kufanya futari. Futari yako ya mara ya kwanza ndio itakufanya kwanza uweze kutumia tende ili uje ufuturu vizuri. Hayo ni mafundisho na maelekezo toka Mtume Muhammad. Waislamu kwa sasa ulimwenguni kote wako katika mfungo huu wa Ramadhani ambao ni mfungo muhimu sana kwa Muislamu ambaye yeye anataka kupata thawabu toka kwa Mwenyezi Mungu, ambao yeye ametekeleza yale yote Mtume Muhammad aliyokwenda kuyaongea na kuielekeza. Hivyo basi unaombwa uimili shida, uimili wakati mgumu huu ambao unakubidi ujitenge na mke wako, inakubidi ujitenge na dhambi na Na kuweza kuosha mambo kadha wa kadha ambao tunakwenda kuyasahau na yanakwenda kutuharibia uwigo kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu. Na haya yote Mtume Muhammad aliyafundisha, haya yote aliyaelekeza, na chakula chake kikubwa kama ulikuwa hujui, ilikuwa ni tende. Ndicho chakula alichoanza kufungua nacho mdomo, kwa sababu tende ni chakula bora chenye virutubisho na ni mmea athilia toka nchini Saudi Arabia, leo hii ukiwa unafadhiliwa na Mfalme Abdul. Mtazamaji na msikilizaji, endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki, lakini tambua kwamba chakula muhimu ndani ya ulimwengu huu kwa sasa kwa Waislamu wote ulimwenguni, na chakula muhimu ambacho kinachotumiwa zaidi sana ulimwenguni kwa sasa katika nchi kubwa kubwa za Kiarabu ni tende. Ebani, usisahau kusubscribe na kucomment. Leo hii tunakuletea moja kati ya vyakula bora, na kesho tutakuletea moja kati ya maneno muhimu sana aliyokwenda kuiongea Mtume Muhammad na kutufikisha kipindi hichi ambacho kigumu. Ni mtu aliyepitia mambo mengi.